Ikiwa ni siku ya pili ya tamasha la muziki la Karibu na pia ikiwa ni kwa mkupuo wa pili wa tamasha hili kutokea hapa katika viwanja vya Mwanakalenge. Msanii wa reggae nchini Tanzania Jhikoman pamoja na Afrikabisa Band ndio kwanza wameshuka kutoka kutumbuiza. Jhikoman, karibu tuambie unaona audience ilikuwaje wewe mwenyewe kama mwenye, maana naamini ulikuwa unatumbuiza lakini pia uliona.
Ya, nimefurahia kwa sababu audience inatoa ushirikiano. Unajua unaposema yeah na watu wanasema yeah, kinyosha mkono juu na watu wananyosha, unajua unaona kwamba kumbe tuko pamoja. Kwa hiyo nimefurahi.
Aina ya muziki unaofanya watu wengi tunaamini ni muziki unaojisimamia wenyewe na siku zote unasema kweli. Changamoto za muziki wa reggae tunajua ni swali unalokutana nalo mara kwa mara, lakini tuna imani kwamba hujachoka kuziongelea. Kwa nini haukui na hausongi zaidi kwa haraka zaidi kama aina nyingine za muziki kwa nchi yetu?
Yeah, ukitaka mti umee unaunature, unaumwagilia, unaupalilia, ndio unaweka na mbolea ndio mti unakua. Au vipi? Kwa hiyo reggae inanyimwa fursa kama ya media, haipati air play nyingi, TV nyingi hazionyeshi, hazina vipindi vingi vya reggae, au vipi? Mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni anasikiliza Bongo Flava mara 100 labda. Kwa hiyo unakuta anaanza kuwaza Bongo Flava, anaanza kutembea Bongo Flava, anaanza kula Bongo Flava, anasahau kama kuna taste nyingine, sio? Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana kwa reggae Tanzania. Inakosa virutubisho. Inakosa coverage.
Na ikiwa tu ni mara ya pili kwa tamasha hili, lakini tumeona kwamba mwaka huu kumekuwa na lineup kubwa sana. Unaona vipi future ya tamasha hili la Karibu?
Future ya tamasha la Karibu ipo kubwa. Lakini unajua Watanzania wengi kama Bagamoyo ni watu wenye vipato vidogo vya chini. Kwa hiyo tamasha kama hili ukisema kiingilio shilingi 7,000, mtu wa kawaida ambaye mlo wake wa siku hauzidi 2,000 hawezi akaja kutoa 7,000 kuangalia tamasha.
Kwa wasanii wanaochipukia hasa wanaojaribu kufanya mziki kama wa aina yako, unawapa ushauri gani?
Ya wamaanishe wanachokifanya, sababu kwanza ni mtende umeota jangwani, sio? Inabidi uwe mtende kweli, sababu ukiwa mpapai hawezi kustawi. Kwa hiyo unapoamua kufanya mziki kama huu, inabidi kwa kweli we una kitu kutoka ndani yako kinakusukuma kufanya. Yaani kama ni mission, kama ni utume umepewa.
Wewe unafikiri ni kipi hasa kimekuweka katika hali ulionayo katika kuimba aina moja ya muziki mpaka hapa unapofikia sasa?
Nafikiri ni dynamics pia ndani ya hiyo reggae ninayofanya, sijafungwa na aina moja ya reggae, na naweka vionjo mbalimbali, vionjo vya Kiafrika, naweka roots reggae. Kwa hiyo nafikiri ndio kinafanya taste, watu wanaendelea kupenda taste hiyo.
Umepata nafasi ya kufanya kolabo na Peter Morgan na kibao chenu cha Africa Rise. Hiyo inatuambia nini kwa sanaa ya Tanzania?
Africa rise and be one, let this prophecy fulfill, let it be done. Kwa hiyo Waafrika lengo letu lilikuwa ni kufika sehemu tuwe huru kweli, si ndio? Waafrika tulitaka tutoke kwenye utumwa wa kiminyororo, lakini pia utumwa wa kiakili. Kwa hiyo Afrika lazima irudi pale. Afrika lazima iheshimu vionjo vyake, iheshimu utu wake, iheshimu value zake. Kwa hiyo ndo that's the message.
Mwananchi Digital tunakutakia mafanikio mema na tunavyoelekea kukamilisha mwaka tunakutakia la heri katika sanaa yako ya muziki pamoja na familia yako.
Asante sana na one love.